Habari zenu, karibuni katika kipindi hichi cha leo, kipindi cha graphic design. Na katika kipindi hichi cha leo tutaweza kujifunza jinsi ya kudesign lebo ya Azam Ukwaju. Na naamini wengi wenu Azam Ukwaju ni kinywaji ambacho mmeweza kukitumia na lebo yake mshawahi kuiona. Kwa hivyo basi leo tutaweza kudesign lebo hiyo. Na lengo la kudesign lebo hii ni kwamba tuweze kufanya mazoezi. Unajua ukiwa unafanya mazoezi zaidi basi inakusaidia wewe kuweza kujua ama kuendelea kufahamu zaidi kuhusu tool ambayo tunatumia kwenye design, kwa mfano Canva kwa siku ya leo. Kwa hivyo basi tutakapoenda kudesign label, lengo ni wewe kuweza kumaster zile tools ambazo tutaweza kutumia. Na tools ambazo tutaweza kuzitumia zitakuwezesha wewe hata kuweza kudesign kitu kingine tofauti na hiyo lebo ya Azam. Kwa hivyo basi nilikuwa naomba uwe makini na usibanduke, tuwe pamoja toka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho ili tuweze kueleweshana vizuri na uweze kuona toka tunaanza kuidesign lebo mpaka inakamilika. Kwa hivyo basi ili kuanza, utaanza kwa kubonyeza create a design. Hii ndo website yako ya Canva tayari umeshaifungua, utabonyeza create a design hapa. Baada ya hapo utachagua custom size. Hii ni kwa ajili ya sisi kuweka size ambayo tunaona inapendeza kwa ajili ya kudesign label. Kwa mimi, kwa research niliyofanya, width itafaa 200 na height itafaa 60. Hizi zote ni pixel, kwa hiyo unaweza ukachagua hapa pixel kama hivyo. Baada ya hapo utabonyeza create new design kama hivi. Baada ya kubonyeza create new design, design yako ndio imeweza kuja kama hivi. Hapa ili kuweza kuweka mambo sawa, hapa unaona hapa ndo jina la design yako. Kwa hiyo tutabadilisha jina letu, tutaandika Azam Ukwaju Lebo, ili baadaye hata utakapo download uweze kujua kwamba hili file ni la nini. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa sababu tuna design lebo ya Azam Ukwaju, basi itatubidi tuweze kuweka lebo yenyewe ya Azam Ukwaju kwa sababu ipo, ili iwe kama reference yetu. Kwa hivyo tutaweza ku add page nyingine hapa ili tuweze kutumia kama reference yetu. Kwa hivyo utabonyeza hapo add page kama hivyo, na baada ya hapo utaweza kuja kwenye uploads. Hapa kwenye uploads hakikisha umesha upload lebo yako ya Azam Ukwaju, utaitafuta mtandaoni na utaweza kuidownload. Kwa hivyo unaweza ukai upload kama hivyo. Baada ya hapo utakuja kwenye uploads na utaichagua kama hivi, utabonyeza tu ili iweze kutokea hapa. Kwa baada ya hapo tutaiongeza ukubwa ili tuweze kuiona vizuri na tuweze kuirefer vizuri. Kwa baada ya hapo tutaweza kuanza kudesign moja kwa moja. Kitu cha kwanza ambacho tutaweza kukiangalia hapa ni kitu kilichoko nyuma ya vitu vingine. Ukiangalia hapa, hii ni background color. Kwa hivyo tutaweza kuweka background color ya hivi. Kwa hivyo basi tutaweza kuchagua design yetu hapa na tutaweza kuweka rangi hii. Kwa hivyo tutaenda hapa kwenye background color, tutabonyeza hapo. Na uzuri wetu ama uzuri wa Canva ni kwamba ukiweka picha yoyote kwenye Canva inaweza kukuorozeshea pale rangi zake, kama ambavyo umeona tumeweka lebo yetu hii na rangi zake zimeorozeshwa hapa, hizi hapa. Kwa hivyo hii itatusaidia kurahisisha mambo ya kupata rangi. Kwa hivyo unaona rangi hii ndio hii hapa. Kwa hivyo basi tuweza kuchagua rangi hiyo kama hivyo. Baada ya hapo tunaweza kuanza kudesign moja kwa moja. Tunaweza tukaanza na haya maneno huku www.bakhresa.com. Kwa hivyo basi haya maneno tutaweza kuyaandika. Ili kuandika maneno utakuja hapa kwenye text, utabonyeza text kama hivyo, na baada ya hapo utabonyeza add a text box kwa kama hivyo. Ukiangalia hapa maneno yanavyokuja yako highlighted, yani unaweza ukaya edit hapo. Ukibonyeza backspace ama kufuta yatafutika yote. Kwa hiyo hata ukianza kuandika maana kitaanza kuonekana kile ambacho unakiandika. Kwa hiyo tutaandika www.bakhresa.com kama hivyo.
Ukiangalia maneno ya hapa ni meupe, kwa hiyo na haya tutabadilisha rangi yawe meupe. Kwa hiyo utayachagua kama hivi, utaenda hapa kwenye text color kama hivyo. Baada ya hapo utachagua hapo rangi nyeupe. Baada ya hapo size yake ni kubwa, kwa hiyo maana yake tutaongeza, tunaweza tukachagua, unaweza ukabonyeza hapo na ukaweza kuedit, ukabonyeza 2.5 kuweka size na ukabonyeza enter kama hivyo. Baada ya hapo, kwa sababu haya maneno yamegeuzwa, kwa hivyo na sisi haya tutayageuza. Sasa ili kuyageuza haya maneno yafanane kama haya, kuna hii button hapa, hichi inamaanisha ni kurotate. Kwa hivyo tutarotate maneno yetu kama hivi kuelekea upande wa kulia ili yaweze kufikia nyuzi negative 90. Kama unavyoona maneno yetu yamekaa sawa kama hivyo. Basi tutaweza kuyapangilia huku juu kama vile ambavyo yameweza kupangiliwa huku kwenye lebo yenyewe. Kwa hivyo tutapangilia tu kama hivyo. Baada ya hapo kuna haya maneno ya shake well before use, lakini nyuma yake kuna hii rectangle nyeusi. Kwa hivyo basi tutaweza kutengeneza hii rectangle nyeusi. Ili kutengeneza rectangle utaenda hapa kwenye elements. Ukija hapa kwenye elements utaona kuna hizi shapes hapa, na unaweza ukatumia hii shape. Hii shape ni square. Kwa sababu hii ni square, unaweza ukaiedit ikawa msambamba ama I mean mstatili. Inaweza ikawa mstatili, kwa hiyo inaweza ikawa rectangle namaanisha. Kwa hiyo kama hivyo utaichagua alafu utaiedit. Kwanza tutaichagua kama hivyo, tubadilishe rangi, tuweke rangi kama ya huku. Kwa hiyo tutachagua tu rangi hii kwa sababu ndo rangi iliyotoka huku. Kwa hiyo baada ya hapo tunaweza tukasogeza kama hivi na tukaipangilia hivyo, tukaongeza urefu wake kama hivi mpaka hapo, na baada ya hapo tukapunguza upana kama hivi ili yaweze kufanana na huku. Kwa baada ya hapo tutaandika maneno sasa ya shake well before use. Kwa hiyo tunaweza tukachukua haya maneno hapa ili kurahisisha mambo. Tunaweza tukayachagua haya maneno hapa na tukaduplicate. Kuna hii button hapa, hii inaitwa duplicate, kwamba unatengeneza copy ya hayo maneno kama yalivyo. Kwa nitakapobonyeza duplicate kama hivi, kama mnavyoona haya maneno yametokea hapa, ni yanafanana na haya. Kwa kama hivyo utaya double click, yani ku double click utabonyeza mouse yako button ya kushoto haraka mara mbili. Kwa kama hivyo. Baada ya hapo tutaandika shake well before use kwa herufi kubwa, shake well before use kama hivyo. Ukiangalia ya maneno size yake ni kubwa, kwa maana yake tutaweza kuyapunguza size yake. Tunaweza tukaweka 2, tutabonyeza enter kama hivyo. Kama tunaona bado ni makubwa, tunaweza tukaendelea kupunguza size mpaka pale ambapo tutaona size hiyo inafaa. Hii ni 1.8, tunaweza kuyachukua maneno yetu tukayabeba tukayaweka hapa ili tuone kama yana fit. Kwa tukiweka kama hivi yamefit sawa, lakini ukiangalia hapa kuna kama ka space, lakini haya hayana space. Kwa hiyo tunaendelea kupunguza size. Tunaweza kuweka 1.7, kubonyeza enter kama hivyo. Tunaweza tukaendelea kupunguza tukaweka 1.6, piga enter kama hivyo. Basi hapo maneno yetu yameweza kukaa vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo tutaweza kuyabadilisha rangi, tutachagua kama hivi, tutaenda kwenye text color kama hivyo na tutachagua hapa na kama hivyo. Na kama mnavyoona hapa mwandiko huu ni Canva Sans. Kwa hiyo wewe mwenyewe lakini unaweza ukatafuta mwandiko ambao unaona unafanana zaidi na haya maneno, lakini kwa mimi nimeona huu ndo unafanana zaidi, kwa hivyo tatumia huo huo. Kwa hiyo shake well before use tumemaliza kuiandika. Baada ya hapo tena kuna maneno haya best served cold, kwa na yenyewe tutaweza kuiandika. Ili kuiandika tunaweza Tukachukua rectangle tena nyingine, kwa sababu hapa pia kuna rectangle hii nyeusi. Kwa hapa tunaweza tukachukua rectangle hiyo tukaiduplicate. Kama nilivyosema, duplicate unatengeneza copy ya kitu hicho hicho kama kinavyofanana. Kwa hiyo baada ya hapo tutaleta kupangilia hapa kama vile ambavyo kwenye lebo yetu huku imeweza kupangiliwa. Kama unavyoona hii ina upana kidogo zaidi, kwa maana tutaongeza upana hapo. Tutaongeza upana mpaka pale ambapo itatupendeza kama hivyo. Baada ya hapo tutatafuta maneno ili tuweze kuandika best served cold. Kwa hiyo tutachagua tu haya haya maneno ili kurahisisha mambo. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea, nadhani unaona tools mbalimbali ambazo zinarahisisha kazi. Kwa hiyo hapo tutachagua tu haya haya maneno na tutabonyeza duplicate kama hivyo. Tutayaleta maneno yetu hapa ili yaweze kujipanga vizuri. Kama unavyoona nikiweka hivi kuna hizo lines za doti doti kama nyekundu, nadhani zinaonekana kama nyekundu. Hizo zinakusaidia kupangilia maneno yako yaweze kukaa katikati ya hiyo element iliyoko nyuma yake ambayo ni element ya rectangle nyeusi. Kwa kama hivyo utayaachia, uta double click ili uweze kuyaedit kama hivi, alafu tutaandika best served cold. Kwa baada ya hapo tutaweza kuyaongeza size maneno yetu, tunaweza tukaweka 2, bonyeza enter kama hivyo. Naam, kama mnavyoona maneno yetu yamekaa vizuri. Lakini pia unaweza kuongeza size, unaweza tukaweka 2.1 kama hivyo. Naam, nadhani hapo yameweza kuonekana vizuri. Kwa kama hivyo. Kwa baada ya hapo utaona tena kuna maneno mengine haya ambayo na yenyewe nyuma yake kuna element hii rectangle. Kwa hivyo kwa sababu hapa kuna rectangle, haina haja ya kuja kutafuta rectangle nyingine huku, naweza tu tukaichukua hii hii hapa na tukaiedit. Kwa hiyo utabonyeza hapo, utaduplicate. Kwa baada ya hapo utaweza tu kuja kuipangilia hapa kama ambavyo lebo yako huku chini inaonekana. Kwa kama hivyo, na utaiedit, utaongeza upana mpaka kufikia pale ambapo utaona inafaa. Kwa baada ya hapo pia utapunguza hapo urefu wake kama hivi. Naam, nadhani hapo inafaa. Kwa baada ya hapo tutatafuta maneno kama haya ili tuweze kuandika produced by. Kwa hiyo tutachukua haya maneno hapa ili kurahisisha mambo, utaduplicate kama hivyo na utaweza kuyarotate yaweze kurudi katika normal ama sifuri. Unaona hapo nyuzi sifuri kama hivyo, tutachukua tuyaweke hapa yaweze kukaa humo ndani. Kwa baada ya hapo tuta double click, tutaandika produced by. Kwa baada ya hapo maneno yetu tutaweza kuyapangilia yaweze kukaa kama vile ambavyo yameweza kukaa kwenye lebo yetu huku chini. Kwa kama hivyo produced by, na utaona hapa kuna maneno mengine haya Bakhresa Food Products yameshuka line kama 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, naam, line 6 haya maneno hapa. Lakini kwa sababu ya muda na kwa sababu tu hapa ninaelezea jinsi gani ya kudesign, kuandika, nadhani kila mtu anafahamu jinsi ya kuandika. Kwa hivyo basi tutatumia tu maneno mengine kuandika ili iwe rahisi na ili kuokoa muda. Kwa hiyo tunaweza nikachukua haya haya maneno nika duplicate, nikayasogeza, nikayapanga yaweze kukaa nyuzi sifuri. Hakikisha kabisa umeweka nyuzi sifuri kama hivyo, kama kawaida. Baada ya hapo naweza ukayapanga hapo, naweza kwa double click ili uweze kuyakopi. Ukidouble click kama hivyo, utabonyeza batani yako ya kushoto mara mbili, alafu utabonyeza batani yako ya kulia kama hivi. Nitarudia, uta double click, utabonyeza batani yako ya kushoto mara mbili kama hivyo, alafu utabonyeza batani yako upande wa kulia kama hivi, alafu itakuja copy, utakopi. Kwa baada ya hapo utakuja kuleta kaza yako huku mwisho wa maneno yako kama hivi, na utabonyeza enter.
Kama hivyo. Alafu tutaweza kupaste yale maneno yetu ambayo tumeyakopi ili tuweze kutengeneza hizi line sita. Mimi nimesema natumia tu maneno haya haya ili kuokoa muda, lakini wewe unaweza kwa muda wako kaandika kila kitu kama kilivyoandikwa hapa. Kwa hivyo tuta paste maneno yetu kwa kubonyeza Control V. Kwa Control V kama hivi, tutabonyeza tena enter, tutabonyeza tena Control V ili kuweza kuweka line zetu. Tutarudia hivyo hivyo mpaka zifike line 5 kama hivyo. Kwa kama mnavyoona maneno yetu yametokea hivyo. Kwa baada ya hapo tutaweza kuyapunguza size ili yaweze kufanana na huku. Kwa tutayachagua maneno yetu kama hivi na tutapunguza size. Tunaweza tukaweka 2 kama hivyo, tukaona yanakaaje. Bado tunaweza tukapunguza tena tukaweka 1.5, piga enter kama hivyo, na mnadhani hayo yanatosha. Kwa tu utayasogeza uyapangilie vizuri kama huku chini yalivyopangiliwa kama hivyo. Utaya balance tu yaweze kukaa vizuri kama vile ambako huko chini. Kama unaona hii inasumbua, unaweza kubonyeza control. Ukibonyeza control utaweza kumove maneno yako bila zile lines ambazo zinakuguide. Unaona hapa kama hujabonyeza control kuna lines zinakuguide, lakini kama ukibonyeza control hamna lines ambazo zitakuguide. Kwa hiyo utaweza tu kuweka pale ambapo wewe unaona panafaa. Kwa hiyo tutaweza kuyapangilia maneno yetu vizuri yaweze kukaa vizuri. Kwa kama hivyo, unaweza tukayaacha hivyo. Baada ya hapo utaona kuna maneno tena mengine hapa ingredients, na nyuma yake kuna rectangle. Kwa hiyo tutachagua rectangle kama hii, tuta duplicate. Nimeshaonyesha jinsi gani ya kuduplicate. Kwa kama hivyo tutapanga hapo na tutaandika ingredients. Tutaandika ingredients, tutachukua haya maneno, tuta duplicate kama hivi, tuta double click, alafu tutaandika ingredients. Tutayapangilia vizuri maneno yetu kama hivyo. Baada ya hapo kuna line tena nyingine hapa 1 2 3 4 5 tena. Kwa maana yake na zenyewe tutaziandika. Kwa hiyo tunaweza nikachukua haya haya maneno hapa. Mwanzoni tulisema hapa kuna line 6, kwa maana yake utaweza kuweka line 6 hapa. Kwa hivyo ili tuongeze line yetu ya 6, tutasogeza tu hizi elements. Hizi elements tutazi highlight kama hivi. Kuzi highlight maana yake utabonyeza button yako ya kushoto kwenye mouse kwa kuikandamiza hapa, alafu baada ya hapo utaimove ili iweze kucover elements zako kama hivi, alafu utaweza kuzishusha chini kama hivyo. Baada ya hapo utakuja hapa utaweka kasa yetu mwisho huku wa maneno, alafu tutabonyeza Control V ili kuweza kuleta maneno kama hivyo. Kwa baada ya hapo maneno yetu tena tutayapangilia tu vizuri yaweze kukaa kama hivyo. Baada ya hapo, kama nilivyosema hapa kuna line 5, kwa maana tutachukua haya maneno, tuta duplicate tena na tutayapangilia hapa yaweze kujipanga vizuri. Kwa kama nilivyosema, mimi sitaandika kila kitu kama kilivyoandikwa kwenye hii lebo, kwa hivyo kwa sababu ni tunafundishana, kwa hiyo nitaweza tu kufanya hivi ili kuokoa muda. Kwa hivyo baada ya hapo tutachagua ya maneno ya chini yake tuweze kuyafuta ili na hiyo space tuweze kuifuta ili zibaki line 5, 1 2 3 4 5. Kwa kama hapa. Baada ya hapo utaona kuna hizi line tatu nyeusi, 1 2 3, na katikati yake kuna maneno. Kwa maana tutatafuta line tuweke hapa. Kwa line ukiangalia tu hapa kwenye elements hapa utaona line hizi hapa. Kwa utachagua line hapo kama hivyo.
Line yako kwa sababu hii ni pana sana, utakuja hapa kwenye line style ili uweze kupunguza weight. Tutachagua hapo na tutabonyeza tu tuweke size ya 1, line weight iwe 1 ndio itafaa zaidi. Kwa baada ya hapo utaimove ama utaisogeza line yako kama hivi. Utaisogeza tu ipangilie vizuri. Baada ya hapo tutaipunguza size ili isikusumbue, maana ukiisogeza tu bila kubonyeza control itakusumbua. Kwa kama unavyoona hapo bila kubonyeza control. Kwa hivyo, lakini pia kitu kingine, kama umekosea na unataka urudi nyuma, utabonyeza hapa kwenye hii button ya undo. Kwa hiyo utabonyeza undo kama hivyo, na ili uweze kuimove vizuri ama kuipunguza urefu line yako, utabonyeza control ili uweze kuicontrol vizuri line yako. Kwa hiyo utaimove kama hivyo mpaka iweze kulingana na hapo. Kwa kama hivyo. Baada ya hapo, kwa sababu tunataka line nyingine tena, tuta duplicate line hii hii, tuweka line yetu ya pili, tuta duplicate tena, tuweke line yetu ya tatu kama hivyo, kama vile ambavyo huku line zimekaa. Kwa hivyo baada ya hapo tutaandika maneno haya line mbili. Kwa hiyo tunaweza tukachukua haya ya maneno tuka duplicate hapa, tutafuta maneno mengine ili ziweze kubaki line mbili. Tafuta tu kama kawaida, kama hivyo zimebaki line mbili, tutakuja tuziweke hapa tuweze kuzipangilia vizuri. Baada ya hapo tena hapa pia kuna line mbili, kwa line mbili kama hivyo tuta duplicate, tutakuja kuziweka hapa line zetu mbili. Kitu kingine tu hapa nachotaka kuonyesha ni kwamba ukiangalia haya maneno hapa ni ya herufi kubwa. Kwa hivyo ili kubadilisha maneno yako kwenye Canva, unaweza ukabadilisha maneno yako bila hata kuyafuta, ukaweka kuwa herufi kubwa. Kwa kama hivi tu utayachagua, maana kwa kawaida labda ungeweza kuyafuta na ukayaandika kwa herufi kubwa upya, lakini unaweza tukayaselect hivi na ukaweka katika herufi kubwa kama ifuatavyo. Utayaselect afu utaenda kwenye hivi vidoti vitatu hapa ambapo pameandikwa more kama hivi, utabonyeza, alafu utachagua hii button hapa ambayo ukiweka kasa yako itakuonyesha hapa imeandikwa uppercase. Kwa hiyo maana yake utabonyeza uppercase kama hivyo. Utarudi tu kupangilia maneno yako vizuri yaweze kukaa sehemu ambayo inafaa kama hivyo. Kwa baada ya hapo, kama unavyoona tena kuna maneno mengine hapa chini, line moja. Kwa maana yake tutachukua haya maneno, tuta duplicate, tutafuta line moja, tuta delete kama hivyo, tutaileta line yetu hapa chini iweze kujipanga hapo. Kwa kama mnavyoona huku chini bado kuna vitu, lakini sisi hapa space yetu imeisha. Kwa hiyo hilo ondoa shaka, utaziselect elements zako zote ili uweze kuzipunguza size. Kwa hiyo kama nilivyoambia jinsi ya kuselect, unabonyeza mouse yako button ya kushoto, halafu utakava elements zako zote kama hivi. Baada ya hapo utaona kama hivyo ziko highlighted, kwa unaweza ukazipunguza size kama hivi. Ukazipunguza tu size kama hivyo. Utazipunguza tu size ili kuona kama huku ambavyo zimeweza kukaa. Naam, nadhani hapo inatosha kama hivyo. Baada ya hapo utaona kuna haya maneno ya Azam Juice ya ukwaju halisi, lakini nyuma yake kuna hii line moja hii ndefu sana. Kwa maana yake tutatengeneza line moja ya hivi. Kwa maana yake tutachukua line moja hapa, tutaichagua kama hivi, tutaiduplicate.
Duplicate, tutaisogeza hapo ili tuweze kuedit. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza line weight, tunaweza tukaweka 4, ukabonyeza enter, ukaona ukubwa wake bado ni kubwa sana, tukaweka 3, ukabonyeza enter. Kama hivyo, nadhani hiyo inatosha. Kwa maana utakuja uilete hapa line yako kama hivi, alafu tutaiongeza ukubwa. Usisahau bonyeza control ili uweze kuicontrol vizuri line yako. Kwa kama hivyo, hakikisha hapa kama unavyoona hapa chini kwenye kuna maneno hayo meupe juu ya huu weusi ambayo yameandikwa news. Ngoja nikuonyeshe tena hayo yanayotokea hapo. Ukiona hapo news, hakikisha news ya upande wa kulia ni 0 ili kuonyesha kwamba line yako ni straight, yani imenyooka. Kwa kama hivyo utapanga line yako kama hivyo, utaachia. Kwa baada ya hapo utaandika haya maneno Azam Juice ya ukwaju halisi. Kwa hivyo tutachukua tu maneno yoyote hapa ili tuweze kuya edit, au unaweza uka add text nyingine huku, ukabonyeza add text box kama hivyo. Tukaangalia huku pameandikwaje. Kwa hiyo tutaandika Azam Juice ya ukwaju halisi. Kwa kama hivi maneno yetu tutaweza kuyaongeza size, tunaweza tukaweka 2, ukabonyeza enter, tukaona yanakaaje. Kwa hiyo tutayaongeza size kama hivyo, tutayasogeza hapo kama hivyo, tutaweza kuyaongeza tena size kama hivyo. Nadhani size hiyo sasa inatosha. Lakini rangi ukiangalia ni rangi hii, kwa maana tutabadilisha rangi iwe kama hivyo. Lakini ukiangalia haya maneno hapa yana highlight ama yana outline nyeusi. Kwa hivyo ili kuweza kupata outline nyeusi kwenye haya maneno, kwanza ukiangalia haya maneno yana upana fulani, kwa hivyo maana tutaweka bold. Kwa kama hivi haya maneno yamekaa bold. Baada ya hapo sasa tutaweza kuenda kwenye effects ili kuweza kuweka outline. Kwa hiyo utabonyeza hapa effects, outline hii hapa, utaona kuna effects nyingi tu hapa mbalimbali. Kwa hiyo utachagua outline kama hivyo. Kwenye outline utaona hapa unaweza ukachagua rangi. Kwa hiyo utabonyeza hapa na utachagua rangi. Kwa hiyo utachagua tu rangi nyeusi kama hivyo. Baada ya hapo utarudi hapa na uweze kuongeza thickness kama hivyo. Kwa baada ya hapo kama mnavyoona maneno yetu yametokea, tunaweza tukayapunguza size pia. Tunaweza tukaweka 2.5, kabonyeza enter, na nadhani hiyo inafaa. Kwa hiyo tutayapangilia kama vile ambavyo yameweza kuwekwa huku chini. Tutayapangilia tu vizuri yaweze kukaa vizuri kama huku chini ambavyo yameweza kuwekwa. Tutayapangilia vizuri yaweze kukaa kama hivyo. Na nadhani mnaona tunaendelea na design yetu. Naomba tu usibanduke tukiwa tunaendelea mpaka tuweze kumaliza. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, baada ya hapo tunafuata kitu kingine ambacho ni hii logo ya Azam, maana huku tayari tumeshamaliza kila kitu. Kwa hiyo hii logo ya Azam. Kwa hivyo tutakuja kwenye uploads kama nilivyokuambia mwanzoni wakati naanza kwamba hakikisha umesha upload resources zinazotakiwa. Kwa hiyo utachagua logo ya Azam. Kama unavyoona logo yangu mimi hapa ina background, ina rangi ya nyuma hii nyeupe. Kwenye Canva haina shida kwa sababu unaweza ukatoa background, lakini hii feature ya kutoa background ni kwa ajili ya Canva Pro ama version ya kulipia. Kwa hivyo kama hauna version ya kulipia unaweza ukaja umeleta logo yako ambayo tayari imetolewa background, lakini mimi kwa sababu natumia Canva Pro naweza nikatoa hapa bila shida yoyote na kwa urahisi. Kwa maana yake utaenda hapa kwenye edit image, kwa hiyo utabonyeza hapo edit image, na mara nyingi Canva Ukiwa ndo umefungua design yako kama hivi mara ya kwanza ndo unabonyeza edit image, huwa inachukua muda kidogo ina load. Kwa hivyo ina load hapo zile effects ambazo unaweza ukaziweka kwenye image yako. Kwa maana yake utaweza kusubiri kidogo ili iweze kuload na uweze kuedit image yako kama hivyo. Naona tayari imeshakuja, kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye BG remover. Kwa hiyo utabonyeza BG remover, utaona hapa ina load kama unavyoona tayari logo yetu imeshatolewa background. Tutaweza kuipangilia hapa, tutapunguza size kidogo kama hivyo, tutaipangilia hapo. Baada ya hapo utaona hii logo yetu huku yenyewe ina weupe kwa nje, kwa hivyo na sisi tutaweka weupe kama ambavyo tumeweza kuweka outline kwenye haya maneno, basi tutaweka outline kwenye hii logo. Lakini haya ni maneno, hii ni picha, kwa hivyo kuna njia tofauti ya kuweka. Kwa hiyo maana utaendelea hapa hapa kwenye kuedit image kama hivi, utaenda kwenye shadow hapa. Kwa hiyo utabonyeza shadow na utabonyeza outline hapa. Outline utachagua rangi. Hapa sasa kwenye rangi, kitu ambacho unatakiwa unote ni kwamba unatakiwa uwe unafahamu rangi gani unataka uweke. Hapa kuna rangi nyingi sana ambazo wameweza kukuwekea, unaweza ukachagua, lakini ni vizuri zaidi ukawa unajua color code ya rangi yako ili uweze tu kuiweza kuipachika hapa na rangi yako ikatokea. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni nyeupe, nitaweza tu kusogeza hii kasa yangu mpaka hapo kwenye weupe kama hivyo, lakini baadaye nitawaonyesha ni jinsi gani ya kukopi color code na kuja kuipaste hapa, kwa sababu baadaye tutakuja kuweka pia outline kwenye hii neno letu la ukwaju. Kwa hivyo endelea kuwa nami. Kwa baada ya hapo utakuja kuongeza size ya outline yetu, tutaweza kuweka 50 kwa sasa ili tuweze kuona kama itafaa kama hivyo. Hii outline pia inachukua muda kuweza kuprocess na kuweza kuiweka, kwa maana yake utaendelea kusubiri kama hivyo. Utaendelea tu kusubiri ili outline yako hiyo nyeupe iweze kutokea. Endelea kusubiri ili outline yako iweze kutokea. Outline yako hiyo nyeupe huwa inachukua muda kidogo, kwa unaweza ukaendelea kusubiri kama hivyo. Tayari outline yako imeshakuja kama huku ambavyo imeweza kuonekana hivyo hivyo. Kwa baada ya hapo kuna hichi kiara na chenyewe tunabidi kukiweke. Utakuja kwenye elements hapa, utachagua ama utaandika tu hapa R kama hivyo, utabonyeza enter. Utaona hapa kwenye graphics category R yako hii hapa, kwa hiyo utaichagua tu hivyo, lakini ukiangalia hapa imekuja nyeusi, huku ni nyeupe, haina shida kwa sababu hapo unaweza ukaibadilisha rangi kwa urahisi tu, ukachagua hapo ukabonyeza rangi yako nyeupe. Utapunguza size kama hivyo, utaipunguza tu mpaka iwe ndogo kabisa na iweze kukaa hapo. Kwa hiyo utaweza tu kuiweka hapo, utaendelea kuibalance mpaka iweze kukaa vizuri kama hivyo. Baada ya hapo sasa tunaweza kuleta neno letu la ukwaju. Ili neno la ukwaju inabidi kuweza kuliandika. Kwa maana yake utaenda kwenye text hapa na utaadi text box kama hivi, tutaandika ukwaju, ukwaju, alafu tutaibadilisha rangi iwe nyeupe, tutaongeza size kama hivyo. Hakikisha unaiweka bold kama hivyo. Baada ya hapo tutaweza kuweka outline hii ya rangi ya ugoro. Kwa hivyo kama nilivyowaambia, hakikisha Unaweza kucopy color code ya rangi ya ugoro hapa ili uweze kuweka outline. Kwa hivyo kabla ya kwenda kuwekea outline, tutatafuta rangi ya ugoro. Kwa maana hapa tunaweza tukalibadilisha ili neno liwe rangi ya ugoro ili tuweze kupata color code. Kwa hiyo utaenda hapa kwenye text color kama hivi, halafu baada ya hapo utakuja hapa, ama unaweza ukachukua hii hapa kwenye add new color. Kwa hiyo kama hivi. Baada ya hapo utaona hii kuna hii ukiweka kazi yako utaona inakuandikia pick a color from the design. Kwa hiyo maana hii itatuwezesha kuchukua rangi tunayoitaka. Kwa hiyo tutachukua rangi hapa ya ugoro kama hivyo. Baada ya hapo tutakopi hii color code kama hivi, utabonyeza button yako ya kulia ama right click kama hivyo, alafu utaikopi. Baada ya hapo sisi haya maneno yetu tunataka yawe yaendelee kuwa meupe, kwa hiyo tutayachagua tu hivyo tuweze kuyarudisha yaweze kuwa meupe. Baada ya hapo sasa haya maneno yetu tutaenda kwenye effects. Tutaenda kwenye effects. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza outline. Outline kama hivi, utachagua hapo. Baada ya hapo utabonyeza hapa kwenye add new color. Bonyeza add new color, unaweza ukaadd hapa color code yako. Kwa maana yake utabonyeza button yako ya kulia kama hivi na utaweza kupaste. Kama mnavyoona outline yetu imeweza kuja hiyo ya rangi ya ugoro, lakini bado ni ndogo, haifanani na huku. Kwa hivyo tutaongeza thickness. Thickness tunaweza tukaweka mpaka mwisho kama hivyo. Kwa hivyo baada ya hapo kama mnavyoona tena maneno yetu bado yana outline nyingine ya rangi ya njano. Kwa hivyo ili kuweza kuweka outline hii ya njano itatubidi basi hiki tukifanye kuwa picha ili tuweze kukiwekea outline. Ili ukifanya hichi kiwe picha ni rahisi sana, utakuja tu hapa kwenye add page. Kwa hiyo kama hivi utayachukua maneno yako kama haya, utayabeba, utabonyeza button yako upande wa kushoto kwenye mouse na utayabeba kama hivyo mpaka hapa chini. Ili tuweze kutoa picha ambayo ina quality, tutayaongeza size maneno yetu kama hivi. Tutaongeza tu size yawe makubwa, lakini hakikisha yamefit vizuri. Kwa ili ya fit tunaweza kupunguza tena hivyo size kama hivyo. Baada ya hapo utakuja kwenye share hapa ili tuweze kudownload. Kwa hiyo utabonyeza download kama hivi. Sisi tunataka kitu ambacho ni quality. Kwa maana ili kuongeza quality tunaweza tukaongeza hapa size. Kwa baada ya hapo pia tunataka maneno yetu yaje bila background, bila rangi ya nyuma, yaje tu kama yalivyo. Kwa hiyo utabonyeza transparent hapa na tutachagua page. Kwa hivyo hapa utachagua page ya hayo maneno ambayo ni page ya tatu. Kwa hiyo utachagua hivyo, utabonyeza done. Baada ya hapo utabonyeza download kama hivyo. Hapo tayari imeshamaliza kudownload. Kwa baada ya hapo hii page tu unaweza ukaifuta kwa sababu imemaliza kazi. Kwa baada ya hapo utakuja kwenye uploads kama hivi, utabonyeza hapa upload files. Utachagua maneno yako haya ya ukwaju, alafu uta open kama hivyo. Baada ya hapo tutayabonyeza maneno yetu yaweze kutokea kwenye design yetu kama hivyo. Tutayapunguza size kama hivyo na tuweze kuyasogeza yaweze kukaa sehemu sahihi kama hivyo, na tutaendelea kupangilia hata hizi elements nyingine ili ziweze kukaa kama vile ambavyo zimeweza kukaa kwenye hii lebo nyingine ama lebo original ya Azam kama hivyo. Hapo nadhani imekaa vizuri. Baada ya hapo sasa tutaweka outline yetu. Kwa hiyo tutayachagua ya maneno yetu ili kuweza kuweka outline. Kama nilivyokuambia, ukiwa unataka kuweka outline kwenye image, hakikisha kwamba umecopy color code. Kwa Kwa hivyo tutachagua tu maneno yote hapa ili tuweze kupata hiyo rangi ya njano. Kwa hiyo tutachagua hii, tutaenda hapa kwenye text color, tutachagua hapa add new color, tutachagua hapa kwenye pick a color from the design, alafu tutachagua rangi hiyo. Kwa hivyo baada ya hapo color code yetu ni hii, utaibonyeza hapo, utabonyeza button yako ya kulia iweze kuikopi, utaikopi kama hivyo. Na haya maneno yetu haya tutaweza kuyarudisha tu rangi ambayo inatakiwa kama hivyo. Baada ya hapo tutachagua image yetu, tutaenda kwenye edit image, tutaenda kwenye shadows hapa, tutachagua outline kama hivi, na tutaenda hapa kwenye rangi, tutachagua rangi, utabonyeza button yako ya kulia ili uweze kupaste ile color code tuliweza kuicopy. Kwa hiyo utapaste kama hivyo. Baada ya hapo tutaongeza ukubwa wa outline yetu ili iweze kuonekana vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukaweka 50 kwa sasa ili tuweze kuona inatokea tokeaje. Kwa hivyo baada ya hapo utasubiria outline yako iweze kutokea kama hivyo. Tayari imeweza kutokea, japokuwa haifanani sana na huku, lakini hivyo ndivyo jinsi ya kufanya. Kwa hivyo baada ya hapo outline yako imeshatokea kama hivyo. Baada ya hapo sasa tunaandika haya maneno ya ladha maridhawa. Kwa hiyo tutachukua tu maneno yote hapa ili tuweze kuedit, tuta duplicate, tutayabadilisha rangi yawe rangi ya njano. Kwa hiyo utaenda tu kuchukua hapa kwenye pick a color from the design na utachagua rangi hii kama hivyo. Utaya double click tuweze kuya edit kama hivi. Tutaandika ladha maridhawa kama hivyo. Baada ya hapo tutayaongeza size, tunaweza tukaweka 2.5 alafu tutaongeza urefu hivi ili yaweze kuonekana. Kwa hiyo tutayapangilia maneno yetu hapo kama hivi. Kwa tutapangilia maneno yetu kama hivi. Baada ya hapo kuna maneno mengine haya ya tamarind. Kwa hiyo maana tutachukua tu haya ya maneno ya duplicate, tuta double click tuandike tamarind, tamarind. Lakini haya maneno menyewe ni meusi, kwa maana tutabadilisha yawe rangi nyeusi kama hivi. Tutayaweka bold, tutaongeza size kama hivyo, na tutaweza kuyapangilia. Lakini pia unaweza ukaangalia spacing kati yake, spacing ni 0, unaweza ukaipunguza unaweza ukaipunguza ukaweka hata, unaweza ukaipunguzia hapa kama hivi ili yaweze kukaa vizuri kama hivyo. Kwa baada ya hapo utayapangilia tu vizuri kama hivyo. Baada ya hapo kuna maneno mengine hapa fruit juice drink, na yenyewe utachukua hii uta duplicate kama hivi, utasogeza hapa, uta double click kama hivyo. Kwa tutaandika fruit juice drink kama hivyo. Baada ya hapo haya maneno kwa sababu menyewe ni meupe, kwa hiyo tutabadilisha rangi yake iwe rangi nyeupe kama hivi. Tutayapangilia tu vizuri yaweze kuonekana.
Kama hivyo. Tunaweza tukasogeza hizi elements zetu nyingine, kazi highlight kama hivyo, ziweze kusogea juu ili tuweze kupangilia elements nyingine vizuri kama hivyo, na hii tukaisogeza juu kidogo ziweze kuweza kuachiana nafasi kama hivyo. Kwa baada ya hapo haya maneno pia unaweza ukayatolea bold kama unaona hayajakaa vizuri, lakini ni vizuri tu tukawekea bold. Kwa kama hivyo utayaselect, tutawekea bold kama kawaida. Baada ya hapo kinachofuata ni haya maneno ya bidhaa bora ya Bakhresa. Kwa hivyo tutachukua maneno yote hapa, tuta double click, tuta duplicate, tutayaweka hapa, tutaandika bidhaa bora ya Bakhresa, bidhaa bora ya Bakhresa kama hivyo. Tutaongeza hapo urefu, tutapunguza size, tunaweza kuweka 1.5 na tukayaweka maneno yetu hapo kama hivyo. Nadhani yamekaa vizuri kama hivyo. Baada ya hapo tutaweka hili neno 300 ml. Kwa hivyo 300 ml tunaweza tukachukua haya maneno hapa, tuka double click, tuka duplicate, tukayabadilisha rangi yawe meupe kama hiyo 300 ml hii, tuka double click, tukaandika 300 ml kama hivyo, tukayaongeza size alafu tukaja kuyapangilia hapa kama vile ambavyo yameweza kupangiliwa. Tunaweza tukayaongeza size yaweze kuonekana vizuri, 3 nadhani itafaa. Kwa kama hivyo, kama unavyoona haya ni manene, kwa hiyo tutayaweka yawe bold. Baada ya hapo, kama vile ambavyo hii ina outline, basi na haya tuyawekea outline. Kwa hiyo tutaenda kwenye effects kama hivi, tutachagua outline na tutachagua rangi nyeusi kama hivi. Baada ya hapo tutaongeza thickness kama hivyo. Na baada ya hapo tutaweka ukwaju wetu. Ukwaju wetu unapatikana wapi? Ni hapa kwenye uploads. Kwa hiyo utabonyeza uploads, utashuka mpaka ulipo ukwaju wako kama hivi, utachagua ukwaju wako, kama hivi, utauleta hapa, tutaurotate kama ambavyo tumeweza kuambiana mpaka ufike nyuzi 90 kama hivi. Utaupangilia tu vizuri iweze kuonekana vizuri kama hivyo. Baada ya hapo, kama ukiangalia huu ukwaju hapa una outline, kwa hivyo maana na huu sisi ukwaju wetu na sisi huu tutaweza kuwekea outline. Kwa tutauchagua kama hivi, utaenda kwenye edit image, tutaenda kwenye shadows kama hivi, tutaenda kwenye outline, tutachagua hapa kwenye rangi. Kwa hivyo nimekuja hapa makusudi bila kukopi color code ili tu kuweza kuwakumbusha kwamba msisahau, yani ni lazima uweze kukopi color code ili uweze kuiweka hapa. Kwa color code yetu tunaipataje? Kwa tutarudi huku, tutachagua maneno yoyote na wakumbusha. Kwa hiyo utaenda hapa, utachagua rangi na utaenda kwenye add new color kama hivi, utachukua hii pick a color from the design kama hivi, na utachagua rangi yako ya ugoro kama hivyo. Baada ya hapo utaya highlight haya maneno, utabonyeza button yako ya kulia, utaya copy kama hivi.
Kwa hivyo baada ya kukopi kama hivyo, maneno yako haya unaweza ukayarudisha rangi ambayo inatakiwa, ambayo ilikuwepo. Kwa baada ya hapo tutachagua hii element yetu hapa na tutaenda kwenye edit image kama hivi, tutaenda kwenye shadows, tutachagua shadows, tutaenda hapa kwenye rangi kama hivi, na tutabonyeza kwenye mouse upande wetu wa kulia ama button ya upande wa kulia, halafu tutabonyeza paste kama hivyo. Hapo tayari. Kwa baada ya hapo tunaweza tukaongeza size, tunaweza tukaweka kwanza 30, tuje tuone kwamba huku inatokea tokeaje. Kwa kama hivyo utasubiria effect yako iweze kutokea hiyo effect kama hivyo. Nadhani hiyo 30 imetosha. Kwa hivyo kama ambavyo hii imekuwa highlighted na hiyo rangi ya ugoro, ama imekuwa outlined na hiyo rangi ya ugoro, basi na sisi ya kwetu imeweza kuwa outlined. Kwa hivyo baada ya hapo sasa, kama ambavyo mmeweza kuona, tunaendelea na kipindi chetu. Kwa hivyo tupo katika hatua za mwisho mwisho, na hapa utaona kuna barcode. Kwa hivyo tuta search barcode, tutaenda kwenye elements hapa, tutaandika barcode, tutapiga enter na itakuja hapa kwenye graphics. Kwa hiyo tutachagua see all hapa kwenye graphics, tutatafuta basi barcode ambayo at least inaendana endana na hii. Kwa hivyo hii hapa, kwa hiyo kama hivyo tutaipunguza size, tutaenda hapa kwenye hii button tuweze kuirotate mpaka nyuzi 90, negative 90 kama hivyo. Tutaisogeza huku tuweze kuipangilia vizuri. Tunaweza tukaipunguza tena size kama hivyo iweze kukaa kama huku. Kwa hivyo baada ya hapo tutaweka hizi logo zetu. Tutaanza na logo ya TBS, ama unaweza ukaweka haya maneno kwanza, hizi logo unaweza ukaweka baadaye wewe mwenyewe ambavyo utaweza kuchagua. Kwa mfano mimi basi niweze kuanza kuweka haya maneno. Kwa hiyo tutaweka haya maneno kama nilivyosema, maneno sitakuwa naandika yote, kwa hiyo nitachukua maneno yote hapa, nita duplicate kama hivi, nitaleta hapa na haya nitayakopi. Nishaonyesha zamani jinsi gani unaweza kukopi. Kwa hiyo utabonyeza tena enter ili uweze kupaste hapa. Kwa hiyo utapaste kama hivi, huku maneno yako line 1 2 3 4. Kwa hivyo unaweza ukaendelea kubonyeza control V ukileta kasa yako huku mwisho wa maneno, ukabonyeza enter, alafu ukabonyeza control V, ukabonyeza tena enter kama kuna maneno yanaendelea, ndio ni line 4. Kwa ukabonyeza enter tena, ukabonyeza control V. Kwa baada ya hapo utapangilia maneno yako kama vile ambavyo yameweza kupangiliwa huku. Hii tunaweza tukaiongeza size kama hivyo ili iweze kufanana kama na huku. Kwa baada ya hapo maneno yetu haya tutabadilisha rangi yawe meusi kama huku ambavyo yameweza kuonekana. Haya yanaonekana ni ya bold, kwa na haya tutaya bold kama hivyo. Baada ya hapo basi tutaweza kuweka sasa hizi logo zetu, lakini pia kuna maneno haya ya tikisa kabla ya kunywa. Kwa hiyo tutachukua maneno yote hapa, tuta duplicate, tutashusha hapa, tuta double click, tutaandika tikisa kabla ya kunywa, tikisa kabla ya kunywa. Tutayapunguza size, tutayapunguza tu size, tunaweza tukaweka moja 1.5. Tutabadilisha rangi iwe nyeupe kama vile ambavyo huku ni ya rangi nyeupe. Kama unavyoona huku bado ni madogo, kwa hiyo tutapunguza size, naweza kuweka 1.4. Unaweza ukaendelea kupunguza 1.3, enter. Hapo nadhani yamekaa sawa. Kwa hivyo baada ya hapo tutaweka logo zetu sasa. Kwa tunaanza na logo ya TBS, tutakuja kwenye uploads. Kama umeshai upload tayari, tutaichukua hiyo, tutaipunguza size na tuweze kuipangilia pale ambapo inatakiwa. Unaweza tu ukawa unaendelea kuibalance mpaka iweze kukaa kama vile ambavyo imeweza kukaa huku. Kwa hiyo tunaweza tukaiongeza tena size kama hivyo. Baada ya hapo utaona kuna haya maneno TZS 585. Utachukua maneno yote hapo, uta duplicate, utabeba, uta double click, tutaandika maneno yetu ya TZS 585, tutaleta hapo kama hivyo. Tunaweza tukaiongeza tu size 1.5 itafaa kama hivyo. Baada ya hapo tutaweka logo ya Halal. Hii ni logo ya Halal hii hapa. Kwa hivyo tutaenda kwenye elements, tutaandika Halal. Unaweza kuandika Halal logo au Halal tu, kubonyeza enter, see all hapo. Unaweza tukachagua yoyote kati ya hizi, kwa sababu hapa tunaonyesha sijatafuta ambayo inafanana kabisa na hii. Kwa kama wewe unataka unaweza ukatafuta ambayo inafanana kabisa. Kwa tutaipunguza tu size iweze kukaa vizuri hapa kama hivyo. Baada ya hapo, hii logo ni ya reuse, inaitwa reuse. Kwa maana yake tutaandika hapo reuse, tuweze kusearch logo ya reuse kama hivi. Tutaitafuta hii, nadhani inafaa. Kwa hivyo tutaileta na tutaipunguza size. Tutaipunguza size na tuweze kuiweka hapa. Tutaipunguza tu size iweze kukaa vizuri hapo kama hivyo. Unaweza tu kaendelea kuibalance mpaka pale ambapo utaona imekaa kama inavyotakiwa. Kama hivyo, nadhani hapo inatosha. Baada ya hapo kuna hii logo nyingine ya recycle bin. Kwa hiyo tunaweza tukaandika dustbin ili tuweze kuipata kwa haraka. Kwa kama hivyo hizi zimeweza kuja hapa. Tunaweza tukachagua yoyote, hata hii, ili mradi imefanana fanana. Kama hiji hapo, unaweza ukaandika pia recycle bin. Lakini pia kuna njia nyingine ya kupata kitu ambacho kinafanana fanana na kilichopo pale. Kwa mfano kama hii, unaweza ukabonyeza kwenye hivi vidoti vitatu na ukabonyeza hapa see more like this. Kama hivyo, unaona wamekuletea suggestion nyingi tu ambazo zinaendana endana, unaweza ukachagua. Kwa mfano sisi tunaweza tukachagua hii Kwa kama hivyo tutaileta na tutaipunguza size, tutaweka hapo. Tunaweza tukaziselect hizi zote. Hizi kuziselect zote ni kama ifuatavyo. Unaweza ukaichagua kama hivi moja, ukaenda hapa kwenye position. Ukienda kwenye position utaona kuna kuarrange hapa, ambapo unaweza ukaweka nyuzi zako za kurotate hapa kwa urahisi pia, lakini pia unaweza kubonyeza hapa kwenye layers. Ukiwa umebonyeza kwenye layers, hii element yako umesha i highlight ama umesha select, unaweza ukabonyeza control ili uweze kuselect na zingine. Kwa hiyo utabonyeza control, utaselect hapo bila kuachia control, utaselect na hapo. Baada ya hapo unaweza ukaachia control. Baada ya hapo unaweza ukazi edit, unaweza ukazipunguza size kama hivyo na ukazipangilia kama hivyo. Baada ya hapo utaileta na hii nyingine ya mwisho tukaiweka hapo kama hivyo. Baada ya hapo, kama mnavyoona lebo yetu ya Azam Ukwaju ambavyo toka tumeanza mpaka tumefikia sasa hivi ambavyo tumeweza kuidesign. Kwa hivyo baada ya hapo, kama unavyoona hapa kuna kama hichi kirectangle cheupe, kona chenyewe tutakiweka kwa sababu kipo. Kwa hiyo tutaenda kwenye elements hapa, tutachagua tu hii, tutaibeba tuweze kuiweka hapa kama vile ambavyo imeweza kuwekwa huko chini kama hivyo. Tutaibadilisha rangi iwe nyeupe kama hivyo. Naam, nadhani kama ambavyo mmeweza kuona lebo yetu imeweza kukamilika na kila kitu tumeweza kudesign kulingana na tools ambazo tunazo kwenye lebo. Tumeweza kuidesign lebo vizuri kabisa. Kwa hiyo naweza nikapunguza hapa size ili muweze kuona. Kama mnavyoona, hii ndio lebo yetu ambayo sisi tumeweza kuidesign kupitia Canva na hii ndio lebo original ya Azam Ukwaju. Kwa hivyo kama mnavyoona design yetu ilivyo. Kwa hivyo nashukuruni sana kwa toka tuko mwanzo na mpaka sasa hivi, na nilisema tuweze kukaa pamoja mpaka mwisho. Kwa hivyo ningependa kuwaonyesha na kitu kingine ambacho ni extra ambacho unaweza kukifanya katika Canva. Kwa hivyo kwa mfano wewe umepewa kazi na unataka umdesignie mteja wako, lakini mteja wako anataka aweze kuona kwamba hiyo lebo itakaaje kwenye kama ni chupa au kama kwenye nini. Kwa hivyo unaweza ukatumia tools moja kwenye Canva ambayo inaitwa mockup. Kwa hivyo hapa unaweza ukabonyeza hapa kwenye open menu kama hivi, tukaenda home kama hivyo. Baada ya hapo utaenda hapa kwenye apps. Apps utaona hapa kuna hii mockups. Kwa hiyo utabonyeza mockups hapo, utasubiri iload. Kwa hivyo sababu sisi tunataka chupa, kwa hiyo utaandika hapo kwenye kusearch bottle na utabonyeza enter kama hivyo. Baada ya hapo utachagua bottle ambayo unaona wewe inafaa. Kwa hiyo kwa mfano mimi naweza nikatafuta bottle yangu hapa, ili tukuokoa muda, naweza tu nikachagua hii hapa, hii. Kwa hiyo nitachagua kama hivi. Kama mnavyoona hii ni ya Pro. Kwa hivyo baada ya hapo, kwa hivyo ninavyosema kwamba ni ya Pro, ninamaanisha kwamba ni muhimu sana kukiwa na Pro, Canva Pro, kwa sababu itakupa urahisi wewe kutumia apps mbalimbali na tools mbalimbali kwa urahisi na ukaweza kutimiza malengo yako. Kwa hiyo kwa mfano mimi nimechagua hii, tutachagua select kama hivyo.
Hapa utachagua image, select an image. Kwa sisi tutaenda kwenye design zetu, tutaenda kwenye design kama hivyo, na tutaenda kwenye hii lebo yetu ya Azam Ukwaju ambayo tumeweza tutachagua kama hivyo. Kwa tuta select a page. Kwa hiyo sisi tunachagua hii ambayo tumeweza kudesign, kwa sababu kwenye design yetu pale kuna page mbili, ya original hii na ambayo tumedesign. Kwa hiyo sisi tutachagua ambayo tumedesign. Kwa hiyo tutabonyeza select kama hivi. Tunaona hapo ina load. Kama unavyoona lebo yetu imeweza kutokea kama hivi, lakini unaweza wa kuiedit. Kwa hiyo utaenda hapa kwenye adjust image kama hivi, na unaweza tu ukabonyeza hapa fill kama hivyo ili iweze kutokea. Kwa hivyo hapa unaona kama imetokea quality mbaya, ni kwa sababu ya design yetu size, hatukuwa tumezingatia size ambayo ingeweza kufit kwenye hiyo chupa. Sisi tulidesign kwa ajili ya kufit kwenye chupa nyingine kabisa. Kama mnavyojua chupa ya Azam Ukwaju ni tofauti na hii chupa yetu ambayo tumeweza kuitumia sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukahakikisha kwamba kabla huja design kitu, hakikisha unajua size ya kitu ambacho unataka kudesign. Kwa hiyo kama hivyo unaweza tukaweka kama hivyo na tukabonyeza save. Bonyeza save, kama unavyoona lebo yetu ambayo imeweza kutokea. Kwa hiyo kama umeweza kuzingatia size, kitu chako kitatokea quality kabisa hapa. Kwa hiyo unaweza ukasave mockup yako na ukaweza kuitumia kwenye design. Ukisave mockup hapa utakuletea option ya wewe kuweza kuitumia kwenye design yako au kuweza kuidownload. Kwa hivyo tu unaweza ukasubiri hapo kama hivyo nilivyosema, unaweza ukaitumia kwenye design yako ama unaweza ukaidownload. Kama kwa mfano ukidownload, maana unaweza ukaonyesha kwa mteja wako kwamba lebo yako inakaa kaaje hapa kwenye chupa. Kwa hivyo huo ndo mwisho wa kuonyesha jinsi ya kutumia mockup kwenye Canva. Kwa hivyo nashukuruni sana, tumeweza kuwa pamoja toka tunaanza kudesign lebo ya Azam Ukwaju toka mwanzo mpaka tumeweza kumaliza. Na karibuni sana, tuendelee kuwa pamoja, na kama kuna swali lolote unaweza ukauliza, kama ni kwenye comments au kama kwa njia ya message. Kwa hivyo nashukuruni sana na karibuni Oasis Technologies. Asanteni sana.